Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Moja kwa moja nitaomba nikujuze taarifa kubwa ambazo zinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii, taarifa ambazo zinahusisha, je, Yanga wanakwama wapi? Ni kipi kinachofanya Yanga wasifanye vizuri katika michuano ya kimataifa? Lakini Yanga hiyo hiyo kwenye ligi inafanya vizuri, kwa nini kimataifa wafanye vizuri? Je, Yanga wana kikosi kibaya? Basi nitaomba ujue anayeikwamisha Yanga. Moja kwa moja nitaomba nikwambie kipi ambacho amekisema Mwinyi zahela kupitia vyombo vya habari, akizungumzia kile ambacho kinaikwamisha Yanga kwa sasa, huku ikionekana kwamba uongozi mkuu ndio unasababisha wachezaji wasifanye vizuri, kwamba wachezaji wana uwezo lakini uwanjani hawajitumi, wachezaji hawapambani. Kwa nini hawapambani? Wachezaji na kiongozi mkuu wamekuwa na ushikaji kiasi kwamba wanajua tuna uhakika wa kupata pesa, lakini hata tusipo, yani kwamba wachezaji wana uhakika wa kupata mishahara yao hata wasipofanya vizuri. Yani kwamba uongozi mkuu hauwasisitizi wachezaji kuhakikisha wanatimiza malengo, na lawama zote zinaenda kwa kocha, japo Mwinyi zahela anasema kocha naye ana makosa yake, lakini mwisho wa siku wachezaji wanashindwa kutimiza majukumu yao asilimia 100, na ndio maana timu haifanyi vizuri. Moja kwa moja nikianza na nukuu yake moja, anasema hivi: ni Mwinyi zahela ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa ufundi ndani ya Yanga, lakini pia amewahi kuwa kocha wa Yanga. Anasema hivi: ukienda TP Mazembe huwezi kupata Rais Moise Katumbi, anakutana na wachezaji kila saa, kupiga nao mastori, kupigiana simu. Wachezaji wakisikia rais anakuja wanajua leo kuna kitu mzito inaendelea. Hapa rais wa timu na wachezaji wamezoeana mpaka wachezaji hawaheshimu uongozi wa chini. Kwamba Yanga, Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa Yanga amezoeana na wachezaji hadi wachezaji hawaheshimu uongozi wa chini. Kwa ndio maana hata wachezaji uwanjani hawatimizi majukumu yao kwa asilimia 100. Lakini pia maneno mengine ambayo ameyazungumza leo tena, anasema hivi: mimi naipenda sana Yanga na ni familia, na familia yangu kuna muda ilitaka kuvunjika kwa sababu ya Yanga. Mke wangu alishangaa natoa pesa kwenye timu kwamba mimi nitakuwa na wazimu, lakini yote nilifanya kwa sababu ya mapenzi tu, na hata kama nilipokuwa kwamba na hata kama sipo nitaendelea kuichangia ifanikiwe. Hayo ni maneno ya Zahera. Maana baada ya maneno yale ambayo aliyazungumza jana na mengineyo, wengi wamemtafsiri vibaya. Sasa anasema anafanya haya kwa sababu anaipenda Yanga na ndio maana anausema ukweli. Sasa mmoja miongoni mwa wanachama wa Yanga huyu anaitwa Meku Mjanja, naye ameshindwa kukimya akazungumzia swala hilo ambalo lina trend katika mitandao. Yeye amemsupport Mwinyi zahela kwa kusema hivi: nikiwa mkubwa nataka kuwa kama Papa Mwinyi zahela. Kazi yangu ni kuwaambia watu ukweli, wakikasirika, wakiniona mnafiki shauri yao, ili mradi ukweli nimewaambia. Huyu ni shabiki na mwanachama wa Yanga, naye amesupport kile ambacho amekisema Mwinyi zahela. Manake hapa uongozi mkuu utakuwa ndio wenye shida, ndio unaofanya Yanga isifanye vizuri kimataifa. Akaendelea tena kusema hivi, huyu Meku Mjanja mwanachama wa Yanga na shabiki na kindaki, kwani alichokiongea Zahera kuna kipi cha uongo? Mbona vyote ni ukweli mtupu? Akaanza kuweka maelezo sahihi kuhusiana na kile kilichosemwa. Djuma Shabani, si wote mnamuona kanenepa, anataka kulingana na Molinga sasa. Tangu asajiliwe hajawahi kufikia hata nusu ya kiwango alichokuwa nacho kule DR Congo. Nyingine, huyo Romarisa akitanguliziwa mpira mbele imeisha hiyo. Watu wanamuona Diala huyo, huyu hapa. Alafu ukipiga hesabu za pasi za nyuma anazopiga ni nyingi kuliko za mbele, yani hata David Bryson harudishi mpira nyuma hivi. Sasa amemlaumu Djuma, amemlaumu Joiro Marisa. Kwa hiyo hapo uongozi ndio unafeli kutokuwasisitiza wachezaji kutimiza majukumu yao. Akaja kwa Aziz Ki. Yule Aziz Ki wa ASEC Mimosas ambaye alikuwa anajituma anacheza jihadi, sijawahi kumuona akicheza Yanga. Huyu tulie uziwa Yanga hajitumi, kalirelax. Aziz Ki wa ASEC Mimosas sio huyu aliyeko Yanga, huyu wa Yanga kalirelax. Anaendelea tena kusema hivi, anacheza ili mradi dakika ziishe. Watu wanasema hawajazoea, kwamba hajazoea mazingira. Unajiuliza mbona wenzake akina Kipre Junior wa Azam wamezoea mazingira mapema na wanacheza kwa kujitoa mno pale Azam. Kama timu ni ya baba yao, yeye anafeli wapi? Na anapewa kila kitu anachohitaji mpaka madem. Haya, na hiyo kakasirika hadi anataja madem kwamba Aziz Ki hajitumi, hachezi kama alivyotoka ASEC. Haya, Kiufupi, alichomaanisha Zahera ni kwamba wachezaji huko walipotoka wanatoka na kiwango vikubwa, ila wakifika tu Yanga wana relax, wanaanza kuwa nyonde nyonde, viwango vyao vinashuka, wanaendekeza bata kuliko football. Sasa naye anasisitiza kwamba wachezaji wa Yanga wanaendekeza bata kuliko football, na hili linatokana na viongozi wenyewe wanavyowatreat wachezaji tangu day one walivyosajiliwa, na cha pili ni aina ya mazoezi wanaopewa huko kambini, kwamba wanapewa mazoezi ambayo wachezaji hayawafanyi wawe fiti. Kwenye ligi wanafanya vizuri, labda wenda wanakutana na timu ambazo sio imara zaidi, lakini wachezaji, viongozi kutoka juu, sasa hapa ni wakina engineer, kwamba wanawatreat wachezaji mwisho wa siku wasijitume, ndio maana wafanyi vizuri katika mechi kubwa hasa hasa hizi za kimataifa. Akaendelea tena kusema hivi, mimi ninahisi kuna haja ya kuweka mfumo ambao utasababisha mchezaji walipwe kutokana na viwango vyao, maana kuna mtu akifika Yanga anakuwa ana relax, anajua niwe na kiwango nisiwe nacho, mshahara unaingia na anakuwa hana cha kumfanya, ajitume zaidi kupandisha kiwango. Papameku Katompa, hashtag za uso, naye kasapoti jambo hilo. Je, wewe kwa upande wako unahisi ni kweli uongozi wa Yanga ndio unasababisha wachezaji wasiwe na performance nzuri? Unahisi ni wapi penye ukweli na wapi penye usawa kwamba uongozi ndio unasababisha hayo, japo na kocha anaweza kawa na madhaifu yake? Ndio hayo yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Share kwenye upande wa comment, kwenye comment section. Asante.